Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Juma Lokole bwana.
Mm.
Na Juma Lokole kitu ambacho amekifanya ni kwamba katika mwaka mpya inaonekana chuki, kejeli, masihala, masenkenyo ya hapa na pale anataka kuyaacha kwa watu baadhi.
Mm. Mm, kweli.
Naona bwana, mwaka mpya na mambo mapya, amekuja na Tanasha Donna Oketch.
Ah, kaanza na Tanasha Donna Oketch kwa sababu tulikuwa tunajua sana aisha kusema mbele ya watu wengi akiwa anafanya kipindi cha Kuki Uswema na Wema Sepetu, akasema kwamba hivi mimi katika watu ambao siwapendi, aliweza kumtaja Hamisa, akamtaja Mange Kimambi, akamtaja Tanasha Donna Oketch, akasema kwa nini unawachukia?
Kaanza na Tanasha, kaufungua mwaka na Tanasha
Tanasha nakachukia nini? Ah, simpendi tu eh. Yaani mtu akasema mimi sinamchukia, yaani hampendi Tanasha kwa maana yake hawezi akapikwa bila hana sababu ya kwamba kwa nini anamchukia, hawezi akapikwa chungu kimoja wakaiva.
bila sababu na huenda ni kutokana na kaugomvi kale kadogo
Kale ambako kipindi kile walikuwa wanatupiana maneno ya mtandaoni.
ya sijui nini oh nini.
Kitandani hujui huyu, mara hujui kupika chapati si unapika ni vitu gani, mara kitandani mgogo, naye akamwambia, akaanza naye akawa anajibu vitu vyake kama vile. Lakini sasa amekuja kuonyesha utofauti. Ni kwamba labda ndio zile za kwamba mwaka unapokuja unapoanza mwaka mwingine, yale yote ambayo mabao uliyofanya mwaka ule yaache yapite.
Lakini Wakenya wamemkataa bwana,
Ya, wamepinga sana, wamemkataa Juma Lokole, lakini huenda anamaanisha tumeona kina Harmonize wameweza kuandika ujumbe mrefu kwenda kwa Diamond. Kwa maana yake mtu anabadilika na mtu anajifunza, sema da, ila maisha ninayokuwa naishi mwaka jana yalikuwa hayapendezi kabisa, yampendezi Mungu, niache nao nianze kuishi maisha mengine.
wacha niachane nayo.
Kwa hiyo unaamua kubadilika, lakini unabadilika watu bado wanakuwa hawakuamini kama kwa unabadilika, utakuwa ni unafiki tu, anamfanyia tu unafiki huyo.
Unaona. Sasa kitu ambacho amekiandika Juma Lokole ni kwamba ameposti picha ya Tanasha na kuja kuandika kwamba Happy New Year baby.
Ka
Tanasha Donna Oketch. Happy New Year.
Baby na akamtagi mpenzi, shemeji yetu kutoka kwa Diamond, Mama NJ.
Hey. Baby.
Huyu hapa ni familia. Yeye kama yeye si mwanafamilia ya Mama Dangote. Kwa maana yake atabaki kwa sababu tayari ana mtoto wao. Kwa atabaki hivyo. Kwa hata kama una chuki, ipo siku tu utakuja kuagiza na Mama Dangote. Juma Lokole nenda kwa Tanasha kamete Nasibu Junior. Sasa unaendaje kama mtu ana chuki naye? Kwa inabidi ukubali, useme da, acha tu niende nikampe hai. Unaona?
Kweli. Sasa hapa naona comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba na wewe naye ni mnafiki kama Harmonize. Mwingine anasema kwamba kumbe Harmonize ni mnafiki. Akasema kwamba yani Juma wewe ni mchumari aliyechangamka.
Kwa maana yake ni Njomba Nchumali.
Wewe ni mjomba Nchumari aliyechangamka. Kwa sababu kwamba mbavu zangu eti mjomba Nchumari aliyechangamka. Mwe bongo sihami mimi. Kwa sababu kwamba huyu binti ni mzuri sana. Mashallah, mashallah, mashallah. Tena baada ya kupata mtoto ndio amezidi kunawiri. Kazuri sana jamani. Huyu pa mwingine akaja akasema kwamba umeona katika wanawake wote wa kaka Diamond Platnumz haka ni kazuri, kana sura nzuri jamani, halafu kapole kweli kweli. Kwa sababu kwamba ni mzuri mno. Kwa sababu kwamba katoto kazuri sana. Sijui Diamond anataka mwanamke wa aina gani? Maana huyu waliendana naye na umri pia bado unalipa. Anasema kwamba atachagua matokeo, ataangukia koroma.
Kwamba umri ulikuwa unaruhusu kuendelea naye kwa sababu miaka 25 hapa na miaka 31. Kwa Diamond ni mkubwa kwa miaka 6. Kwa hiyo alikuwa anaendana na Tanasha Donna Oketch, lakini sasa ndio hivyo, huwezi jua kila mtu alikuwa anafikiria nini. So
Mwingine anasema kwamba huyu mimi namkubali sana, Mama Tomkaka, got so much love for her. Mwingine anasema kwamba leo ndo namuona, siku zote ulikuwa humuoni, acha unafiki wewe, uende mbinguni, sura mbaya kama uji wa ulezi. Hey!
jamani, mbona mambo mazito sana
Kwamba Juma Lokole na sura mbaya
kama uji wa ulezi.
kwa sababu kwamba kama uji wa ulezi jamani, kwani uji wa ulezi ukoje? Kwa sababu kwamba Mama Tomkaka, kwa sababu kwamba jamani, naombeni mkaka mwenye Kwa sababu kwamba Juma peponi utaingia huku ukicheza nyimbo ya wa. Yaani mnafiki sana wewe nambari 1. Mwingine anasema kwamba happy new year to my beautiful mother-in-law. Love you so much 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 much. Kwa sababu kwamba akijibu mniambie.
Tanasha Donna.
Tanasha Donna Oketch. Kwa sababu
Kama akija kumjibu Juma Lokole Waje wamwambie.
Kwa sababu kwamba umeangukia wa Kenya wa Dubai, wamekuwa mawazo gani tena? Kwa sababu Juma Dubai wanafiki wanapigwaga mawe. Kwamba jamani Juma Dubai wanafiki wanapigwaga mawe.
Wanafiki wanapigwa mawe. Kwa maana yake Juma Lokole akileta unafiki Dubai atakimbizwa. Kwa sababu yuko anakula bata kidogo likizo ya mwaka mpya.
Kwa sababu kwamba Juma mbinguni uingii. Kwa sababu kwamba kwani we Juma upo upande gani? Ila we Juma Mungu anakuona aise. Kwa sababu kwamba Baby T happy birthday cute.
Baby T.
Happy birthday. Happy New Year, happy birthday.
Dunia hiyo, yaani dunia ndio sio mtu anaamka tu alafu anaenda kukoma, anachukua simu. Hajui hata kinachoendelea ni kipi. Ndio hapo sasa ndugu yangu.
Mwingine sasa kwamba mnafiki sana huyo kaka. Ja, kuna sasa kwamba mnafiki sana wewe fala. Kwa sasa kwamba I can't believe in your ses, kwamba in you. So ulisema you don't love Tanasha. Mbona leo tena umempost?
Mbona unamposti?
Kwa sasa kwamba haya, tulia mnafiki wewe. Kwa sasa kwamba koma hadi ukomae. Kwa sasa kwamba Tanasha Donna Oketch I thought ni Toni Braxton. You are beautiful baby girl. Kuna sasa kwamba Juma Lokole huu mwaka mpya ndio maana umekuja na mambo mapya, sio? Kwa sasa kwamba nisikusikie ukimchamba Harmonize akimuishi Diamond Happy New Year ama akimuishi Babu Tale Happy New Year.
Kwamba sisikie anamchamba kwa sababu we mwenyewe ni mnafiki, Umeenda umefanya kitu ambacho Harmonize kakifanya, kwa hiyo usimchambe.
Ni wale wale wanafiki.
Lakini wewe unamcheza na Juma Lokole wewe, unaweza kapita na wewe, yani haijalishi wewe umemsifia nani. Unajua Juma alichokifanya nani, Harmonize alianza kwanza kumuishi Babu Tale happy birthday, baadaye akaja kama sasa anaanza kujirudisha, lakini anasema kwamba kama bosi wake kwamba ulinitengeneza nini kafika hapa jana, akamuishi Mondi.
Watu wakazungumza sana bwana.
Maisha tu yameingia yanaendelea kama kawaida. Kwa hiyo naye Juma Lokole huenda akabadilika na yale mambo mnayoona toka zamani kwa anaongea kuhusu Tanasha simpendi, huenda kaacha sasa hivi anampenda. Maisha yanaendelea kama kawaida. Kwa hiyo tusikae na chuki moyoni. Wewe ukikaa na chuki unamchukia mtu unakuja kuumia bure wewe mwenyewe.
Pata madonda tumbo.
Mtu anaendelea na maisha yake. Kwa mfano kama Tanasha Donna Oketch anaendelea na mambo yake, yani mtu hata ashuki anazidi kupanda, afu tunamchukiaga, afu wakati wewe umsaidie kitu chochote, unakuwa unaumia wewe mwenyewe. Bora tu utulie. Kabisa.
Bwana, si tusiongeaji sana, hebu weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tulikuwa tunapita nazo daily. Ciao.